Watu wawili akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 6 wakazi wa mtaa wa Maridadi kata ya Majengo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamenusurika kifo baada ya kushambuliwa na mbwa anayedaiwa kuwa na kichaa katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Matukio hayo ambayo yanadaiwa kutokea kwa nyakati tofauti yameibua hofu kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda kutokana na mbwa wengi kuzagaa mtaani. Wakizungumza katika mkutano wa diwani wa kata ya Majengo Said Mustapha na Grace Baltazali ambaye ni dada wa mtoto huyo, wameomba msaada kwa serikali ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka kwa mbwa wanaozagaa mtaani.
Moja mshia saa 12 nilikuwa nafua nguo, ghafla nimeinama, ikawa imekuja mbwa ning'ata. Ning'ata basi pale mwana ile mbwa ile ikawa nikimbia.
Kwa hospitali nilikuta mdogo wangu amejeruhiwa vibaya sana, ametobolewa na meno hapa, nyama yote haipo, fuvu la kichwa linaonekana, kidonda mguuni, mbwa aliuma kamng'ata hapa, kamkwangua hapa na kwenye mkono.
Julia akanikimbia mimi nikabaki nyuma, mbwa akanitaka akaanza kuning'ata.
Naye diwani wa kata ya Majengo William Mbogo amewataka wananchi kutoa taarifa sehemu husika pale wanapoona mbwa mwenye dalili ya kichaa, huku mwenyekiti wa mtaa wa Maridadi akisema kuwa mtaa wake watu wawili wamepatwa na tatizo hilo.
Mtakapoona mbwa wenye ambaye ana dalili za tofauti, mbwa kwanza mwenye kichaa hana woga, hata kumtishia na kuja na macho anakuwa hivi. Mkimuona basi tuwe taarifa kwa viongozi ili tuite vijana tuweze kuona namna ya kuangamiza.
Tukio hili lilitokea kwenye muda wa saa 12 sipokosea. Nilifuatwa na mtoto ambaye ndiye mtoto wa mlengo hapa, nikaambiwa baba kaumwa na mbwa. Hivi baba amekimbia ameenda hospitali. Kwa hiyo tunaomba hela mwenyekiti, baba aende akatibiwe.
Nikaona wananchi wakaja kwangu sasa mtoto kaumwa na mbwa. Nikawaambia basi pale jirani yangu kuna mama mmoja na mbwa pale. Basi wakawa wamekimbia kwa yule mama mwenye mbwa hawakumkuta. Mimi mwenyewe nimeenda jioni sikumkuta. Kwa hiyo yule mama mwenye mbwa amejificha, mbwa wako jirani pale pale kwangu mimi.
Kwa upande wake, katibu wa hospitali ya manispaa ya Mpanda Siame Wambote amesema mpaka sasa wamepokea mgonjwa mmoja aliyeumwa na mbwa na anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Magonjwa ya kung'atwa na mbwa. Kumekuwa kuna mbwa wengi ambao hawajulikani kama wamechanjwa au hawajachanjwa, wamekuwa wanang'ata watu ovyo mitaani. Pamoja na juhudi za serikali au halmashauri ya manispaa ya Mpanda ya kuendelea kuua mbwa wale ambao wanakuwa ni vichaa au wanakuwa wanazurura ovyo, lakini pia tumekuwa na ongezeko la wagonjwa wanaokuwa wameng'atwa na mbwa. Hivi karibuni tumepokea mgonjwa mmoja.
Aidha, katibu huyo amewataka wananchi kufika hospitali pale wanapoumwa na mbwa na si kuendelea kukaa nyumbani kwa kuhofia gharama za matibabu. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.